Rais William Ruto ametangaza Jumatatu hii kuwa Kenya imewasilisha rasmi zabuni ya kuandaa tuzo za Grammy na tayari imelipa kiasi cha shilingi za Kenya milioni 500 kwa ajili ya kufanikisha hatua hiyo. Kiasi hicho ni takriban shilingi bilioni 10 za Tanzania. Akizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Kenyatta KICC kuadhimisha miaka miwili ya serikali yake, Rais Ruto alisisitiza kujitolea kwa serikali yake kuimarisha sekta ya ubunifu nchini humo na kuiweka Kenya kama kitovu cha burudani duniani. Mwezi Aprili, Rais Ruto alitangaza kuwa Kenya imechaguliwa kuwa moja ya nchi nne zinazoshirikiana na Grammy Global Ventures. Ushirikiano huo unalenga kuongeza ushiriki wa Kenya katika sekta ya ubunifu kimataifa. Katika hotuba yake, Rais Ruto alisisitiza umuhimu wa kuingiza sanaa ya maonesho kwenye mfumo wa elimu wa Kenya. Alipendekeza kuundwa kwa mitaala maalum ya mafunzo kwa walimu wa sanaa na akasisitiza mipango muhimu ya serikali kama vile idara ya uchumi wa ubunifu na Talanta Hela inayolenga kukuza na kuimarisha vipaji vya ndani. Aidha, Rais Ruto alitangaza ushirikiano ujao na Hollywood ili kusaidia sekta ya filamu ya Kenya na kuwapa wabunifu wa nchini humo fursa za kufikia masoko ya kimataifa. Dennis Itumbi, mkuu wa miradi maalum wa rais na uchumi wa ubunifu, alifichua kuwa mwakilishi kutoka tuzo za Grammy alihudhuria mkutano huo wa hadhara na atakutana na Rais Ruto wiki hii kujadili zabuni ya Kenya. Tayari tumetoa maagizo kwa idara ya serikali kuhakikisha malipo kwa ajili ya Kenya kuandaa makao makuu ya tuzo za Grammy za Afrika yamefanyika, alisema Itumbi. Rais Ruto akijibu alithibitisha kuwa malipo hayo tayari yamekamilika na alionyesha matumaini kuhusu nafasi ya Kenya. Tayari tumeshalipa shilingi 500 milioni. Huu si mpango wa siku za usoni, tayari tumeanza, alisema Rais Ruto. Nina imani tupo kwenye njia sahihi ya kufanikisha fursa hii ya kusisimua kwa Kenya. Dennis Itumbi alitangaza zabuni ya Kenya kuandaa mkutano wa uchumi wa ubunifu wa dunia mwaka 2027 ambao ukifanikiwa, Kenya itakuwa taifa la kwanza barani Afrika kuandaa tukio hilo maarufu. Hii itafungua fursa kubwa kwa uchumi wetu wa ubunifu na kuimarisha nafasi ya Kenya kama kiongozi katika sekta ya ubunifu duniani, Itumbi alibainisha. Juhudi za Rais Ruto za kuvutia matukio makubwa ya kimataifa zinaonyesha dhamira ya serikali hiyo kuinua sekta ya ubunifu na burudani ya Kenya na kuiweka nchi kama mchezaji mkubwa kwenye jukwaa la kimataifa. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.